Limewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 26, ameweka tena kwa namba 14. Fundi wa kandanda huyo alijaribu kupitisha mpira moja mkubwa sana, lakini tafsiri yake kwamba mpira umekwisha kurudishwa na kufika kwangu mimi. Namba 26 mgongoni amerusha mali hiyo kumtafuta namba 9 mgongoni. Namba 9 amekwisha kufika vikali, amecheza hivi sivyo hapa. Tafsiri ya mwamuzi kwamba ni mpira ambao uliguswa kwa mkono na mpira ni wa kuelekea lango la Atletico. Simba kama wamekuja kama wanataka kunitafutia mtu hapa, ni Simba. Nipi? Simba naona amekuja katika kipindi hichi na makali yake ni kama anataka kutafuna mtu hivi. Atletico Madrid tujipange vizuri hapa kwa sababu Simba amekuja kwa mbinu zingine. Niliona kabisa mwalimu akimwambia kwamba tunatakiwa tufanye hili na hili ili tuweze kuondokana na bao moja ambao tayari wamekwisha tuweka hawa vijana. Ni free kick na muamuzi alikuwa akipanga hapa Mir, ama unaweza kusema ukuta huo. Imeanzishwa hapa mpira moja mzuri namba 6 mgongoni. Hatari katika lango la Atletico. Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri hapa na kusema kwamba mpira uweze ukaingia kwenye nyavu zangu. Nina mashaka kabisa na golikipa huyo. Na sivyo kuna mambo fulani fulani ambayo nimekwenda kuyashuhudia hapa. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe ni kuazime macho yako na masikio yako, shuhudia hii fainali moja ya kibabe kabisa hapa. Simba Sport wapo nyuma ya bao moja kwa sasa hivi. Na hizi ni zile dakika za kufa na kupona, tunaita hivyo. Ni kona ya kwanza ya mchezo katika kipindi hichi cha pili. Bila kusahau kwamba kwenye hatua aiza zile dakika za kwanza iliwekwa ilikuwa ni kona na ikaleta matunda kwenye timu ya Atletico. Na sasa hivi tena ni kona ya ngere hapa katika kipindi hichi cha pili, imewekwa kona, imechezwa tena kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesema shot off target bro. Atletico akizidi kuipatia Simba Sport pressure ya hali ya juu, kwa sababu ni moja kati ya fainali ambazo mimi mwenyewe napendelea kuita fainali za kibabi. Ni fainali moja kubwa sana, fainali ambayo imevutia. Shuhudia watu jinsi walivyojitokeza kwa wingi katika uwanja wa JH Bilombe. Mimi mwenyewe nakwenda kufurahia kabisa jinsi watu wanavyozidi kusupport vijana wetu hawa. Na si hapa tu bro, sehemu zingine hata Marekani, Ulaya, Messi alitokaga sehemu kama na hii. La Masia ndio habari ya mjini. Ameanzisha mpira moja mzuri katikati ya uwanja, ametafuta namba 16, ametendewa mazambi na tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira anatakiwa kuelekea lango la Atletico Madrid. Imeanzishwa hapa na Hoza, amemtafuta namba 14 tena. Namba 14 akipambana na mlinzi namba 5, amemzidi ujanja na kuondoa mpira huo, ni wa kurushwa kuelekea lango la Atletico. Ni Simba Sport ambao wamekuja na kuipa timu Atletico pressure ya hali ya juu. Mpenzi mtazamaji, kama gisi unavyokwenda kushuhudia hapo, imekwisha kuanzishwa hapa, imekataliwa na kuondolewa, bado mali wanayo, wamepoteza tena. Simba Sport wameweka mali pembeni hapa, amechachafya mtu wa kwanza, wa pili alitamani kuweka cross, lakini walinzi wamekuja kama nyuki. Ametendewa mazambi, tafsiri ya mwamuzi, na mpira unaokuelekea lango la Simba Sport. Shuhudia hapa kwenye microphone ya Beyond Vision. Waingereza tunasema kaloboko. Mpira bado ni mshike mshike wale ya juu, limekuja tena hivi, limeondolewa na kukataliwa. Tafsiri yake kwamba ni kama jojo kwa mlinda mlango wa Simba Sport. Huyu anafanana na Musa Pilipili Kamara. Imewekwa mpira mkubwa kulisaka lango la Atletico. Fundi wa kandanda koma kulifuatilia wewe. Tafsiri yake kwamba ilikwenda kubabatiza mtu, imeondolewa tena kwa kichwa. Nipe nikupe, imepigwa mpira moja mkubwa kulisaka lango la Simba Sport. Ni hatari, ni hatari yenyewe, lakini Sebastian amekutana na kipisi cha mtu na hoza huyo alikuwa na hoza katika kipindi cha kwanza. Sasa hivi sidhani kama kitambaa amekipeleka wapi. Sebastian alikutana na ukuta wa Yeriko, alizuilika vikali mno na kuzuilika kwamba hizo janja janja tuweze tukaziruhusu tena. Mwamuzi amekwisha kupuliza kipenga kwamba mpira unatakiwa kuanzishwa, lakini kitambaa kiko chini hapa. Kijana anasema naoza ulisahau kitambaa. Uko kama JR anasahau kuvaa nguo mida ya kulala. Mpira uko hapo pembeni. Mpira uko hapo kwa chini. Ni kwamba mwamuzi mwenyewe ndo anafunga sasa kitambaa kulingana na zile sheria 17 za mchezo kama ndo jinsi zinavyosema hivi. Sijui ama ni kwa sababu tuko academy, akimuonyesha kitambaa kinatakiwa kufungwa hivi ili mradi tena kisikupotee. Usikuwa unasahau kitambaa. Kijana wangu, tunatakiwa kuanzisha mpira. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa. Ah!
Wameanzisha mambo ya kizungu vijana hao kutoka Simba Sport. Imewekwa hapa tena kwa kichwa. Bado mali wanayo, wamemiliki, wamepoteza kwa Sebastian. Amewekewa tena, nipe nikupe, alijaribu kupita namba 8 mgongoni tena katika lango la Simba. Tafsiri ya mwamuzi kwamba kumetendeka madhambi kabla mpira kufikia namba 8 kutoka Athletic. Vijana wapo chini hapa wakizidi kuugulia maumivu, na bila kusahau kama matokeo haya yataelekea hivi hivi na katika kipindi hichi cha pili au dakika za lala salama, nimeona benchi la ufundi limekusha nyanyuka na kufanya home up. Ni benchi la Atletico imewekwa mali hapa pembeni kulisaka lango la Atletico Madrid. Golikipa huyu, moja kati ya magolikipa kujivunia kabisa ni pamoja na golikipa wa Atletico. Huyo atakuwa si mwingine, atakuwa ni Asende Dunia. Asende Dunia ni moja kati ya magolikipa wazuri katika michuano hii ya Beyond Vision TV. Imewekwa mali pembeni hapa, anapambana vikali hapa mlinzi namba 2, tafsiri yake kwamba amezidiwa ujanja na alitaka kuvishwa kanzu. Niangalilie wewe mwenyewe kama gisi mimi ninavyokwenda kushuhudia. Imewekwa pembeni namba 18, amewekewa tena namba 7. Namba 7 amecheza ndivyo sivyo. Ni sabu inataka kufanyika. Simba Sport wamefanya sabu, namba 21 amekwenda nje John, amemwachia kijana mwingine hapa aliyeshiviwa kituk kwenye kichwa chake. Mwalimu amekwisha kumwaminia katika kipindi hichi na kumwambia kila laheri kijana wangu, mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Simba, tayari umekwisha rushwa. Walitafuta namba 8 mgongoni. Tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira huo ni wa kuwekwa hapo katika lango la Simba na kuelekea katika lango la Athletic. Bado mpira upo katika hali ya ushindani wa hali ya juu, kwa sababu timu zote naona wana utulivu mzuri, wana utulivu na nidhamu ya hali ya juu, na muamuzi mwenyewe ametulia. Wameanzisha tena mambo ya kizungu hapa, imewekwa hapa cross kuchezwa tena kwa kichwa, walinzi wamekataa. Namba 6 mgongoni kutoka Athletic, namba 3 nahodha huyo amecheza ndivyo sivyo. Tafsiri ya mwamuzi kwamba kijana amekwisha kuotea mpira huo ni wa kuelekea lango la Atletico. Simba kama amegeuza kuwa nyao, mpira umefika kwake namba 9 mgongoni. Namba 9 amecheza butu butu, imebutuliwa tena, nipe nikupe, manura imemanuliwa hapa na mpira uko pembeni kabisa. Kwa Kirundi tunaita manura. Ndio jinsi huyo kijana alivyocheza hapa. Ni mpira wa kurushwa kumtafuta namba 9 mgongoni. Namba 9 hajafikia mpira huo tena, umerushwa na namba 3. Hatari katika lango la Athletic. Namba 14 ameweka mahali pembeni hapa na ni hatari katika lango la Athletic. Alijaribu kupita wa kwanza, amepita wa pili, amepita. Ni Fortest. Tafsiri yake kwanza kwenye box. Amecheza ndivyo sivyo bro. La sivyo tungekuwa tucheza kuongea mambo mengine. Simba wapo juu sasa hivi kuipa Atletico pressure hali ya juu. Maendeleo tena kwa kichwa. Sebastian fundi wa bolo huyu, angalia jinsi anavyo control ball katikati ya uwanja kabisa. Tafsiri yake kwamba umebabatiza mtu na ni mpira wa kuelekea lango la Athletic. Simba anakwenda kunufaishwa, mpira umekwisha kuanzishwa hapa kumtafuta namba 8 mgongoni. Namba 8 na ball. Mtoto mdogo hawezi akatuma sokoni bro, ni kwamba utalala bila kuoga kama ulikuwa unamtumana sabuni. Ndio jinsi Simba walivyoambiwa hapa. Nimeona mtu ameshika sharubu za Simba na Simba hajaonyesha ule makali aliyokuwa nao. Mimi kwa sasa hivi amevishwa kanzu namba 17. Nahodha huyu amepisha tena wa pili na kuweka mali ndivyo sivyo. Nahodha huyo kutoka Athletic imewekwa hapa kumtafuta namba 8 mgongoni, imewekwa ni hatari, imeondolewa na kukataliwa. Fundi wa kandanda ameweka mali kwa namba 14. Tafsiri naangalia mwenyewe bro. Fantastic! Ni mambo ya Kigoma ndio anakwenda kupigwa hapa. Sijui alikuwa anataka nini kijana huyu. Ni vumbi na jasho katika uwanja wa Vilombe. Shuhudia wewe mwenyewe. Imefika kwake namba 19, namba 19 akipambana na mlinzi huyo, amekwisha kuondoa mpira. Alinusra iende katika mpira wa corner kick, lakini ni mpira wa kurushwa sasa. Imekwisha kurushwa pembeni hapa. Mashabiki na wazee wetu wamekwisha tokezea wenye sana katika uwanja huu. Tafsiri yake kwamba tunahitaji kusupport vipaji vya watoto wetu, maana Messi hawezi akazaliwa tu Argentina, wala Ronaldo hawezi akazaliwa tu Ureno, hata Nyarugusu anazaliwa wakina Kibu Denis na wanafanya mambo mazuri. Na si huyo tu, hata Messi alizaliwa Nyarugusu bro, ndo gisi JR alivyoniambia, lakini sijui kama kweli alizaliwa Nyarugusu. JR, ni kweli Messi alizaliwa Nyarugusu kweli? Hata Kibu Denis hajazaliwa Nyarugusu. Kibu Denis ni mkaaji wa Kigoma huyo. Mpira kwa hapa pembeni umekwisha kuanzishwa hapa kwa nahodha, amepiga vizuri sana hapa na mpira kwa katikati. Imezidishiwa maarifa, imerudishwa tena kwa kichwa, mpira uko juu, vijana wanazidi kupambania mpira ambao uko juu, imeondolewa.
Amecheza ni visivyo, mpira umefika kwa kifundi wa kandanda namba 9 mgongoni, amemimina cross. Ni hatari katika lango la Athletic. Dunia Senda amecheza vizuri sana hapa, moja kati ya magolikipa kujivunia katika kikosi hichi cha Athletic. Mpira umewekwa pembeni hapa, ni mpira mkubwa, amekimbia misili ya farasi, tafsiri yake kwamba amefikia mpira, amepiga mtu tobo hapa, na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango hilo. Tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira unatakiwa kuchezwa tu hapa. Chezeni kwanza ball, cheza kwanza mpira, ndio jinsi mwamuzi alivyosema. Zile sheria 17, mimi mwenyewe nikiona mpira umekwenda nje nitakwambia kijana wangu hapa, kaza msuli. Kaza msuli kijana, unatakiwa kupambania taji. Timu zote mbili zimefanya vizuri. Mpira umekwisha kuwekwa pembeni hapa, umeondolewa na kujibiwa tena kwa kuwekwa pembeni hapa kumtafuta namba 7, kijana aliyechukua nafasi katika timu ya Simba Sport. Tafsiri mwamuzi amesema kwamba kipenga kimekwisha kusikika hapa na mpira huo umetendeka, sijui umetendeka mazambi au ni mpira wa kurushwa. Mimi na wewe hatujafahamu. Ni mpira wa kurusha bro, umekwisha anzishwa hapa, imerushwa, imeondolewa tena kwa kichwa namba 6 mgongoni kutoka Simba Sport, ndiye anayezuia madili yote na janja janja kutoka Atletico. Lakini tayari wamekwisha otea bao 1-0 na nyavu za Atletico bado zipo salama kama gisi walivyotoka manyumbani kwao, na ndivyo wanavyozidi kupeperusha bendera ya ushindi katika kipindi cha kwanza na hata katika kipindi hichi cha pili. Mimi napendelea sana kuita katika kipindi cha Fantastic Press. Amepigwa chenga moja nzuri sana hapa, namba 8 mgongoni, amemimina tena pembeni. Amepigwa tobo na mpira umefika kwa kifundi wa kandanda namba 7 mgongoni. Tafsiri yake kwamba ni sabu nyingine ambayo inafanyika hapa ya mchezo. Namba 2 mgongoni amekwenda nje kutoka Athletic, si mwingine huyo ni Suedi, amemwachia kijana mwingine nafasi. Ni moja kati ya walinzi waliokuwa katika mid, au unaweza ukasema kati kati ya uwanja kabisa. Alikuwa akipambana vikali mno na mpira umekwisha kurushwa hapa kumtafuta namba 9. Namba 9 ameweka mpira juu kwa juu, imeondolewa tena kwa kichwa, na tafsiri yake kwamba mpira una madhara katika lango la Simba Sport. Simba Sport ni kama hawana pressure hivi kwa bao aliyokwenda kuwekwa, ni kama hawajaamua hivi, ila sioni. Alijaribu kupita wa kwanza, wa pili akazuilika. Wanakuja kama mvua hawa bro. Atletico Madrid wamepoteza more. Bado mali wanayo namba 13 aliyechukua nafasi ameweka mali pembeni, imeondolewa na kukataliwa tena, imejibiwa kama jinsi tulivyokwenda kushuhudia, imerudishwa tena hapo kulisaka lango la Atletico, imeweka mali pembeni na kijana namba 26 amekimbia na kuchelewa kufikia mpira huo. Tafsiri yake kwamba mpira unawekwa hapo na unatakiwa kurushwa kuelekea lango la Simba Sport. Bila kusahau Beyond TV ndiyo inakuletea matokeo yote haya na ndiyo inakwenda kupeperusha. Wameanzisha na wao Krekat, imekwisha kuwekwa pembeni hapa, imerudishwa tena, imeondolewa na ni hatari katika lango la Simba Sport. Kweli dada! Obrigado, wana kila sababu ya kujiita ndiye Athletic. Atletico wanakwenda kupeperusha bendera ya ushindi kwa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Simba Sport. Simba hawajaamini kwa hichi kilichotokea katika uwanja huu. Moja kati ya finali za kibabe kabisa bro. Ni bao la pili, ni bao la pili katika dakika za lala salama. Oh, fantastic goal kwa Lidado, moja kati ya mipira ambayo mimi na wewe hatuwezi tukaamini. Mpira uliwekwa cross, nikaona kugusa katika nyavu za Simba. Simba wamegeuzwa kuwa msosi siku ya leo. Simba alikuwa mkali, lakini Simba alikwenda kuzalishwa. Nyuma ya microphone ni Braziliano. Mpira upo kati sasa hivi. Athletic kama wanakwenda kushangilia hivi. Wamekwisha kuanzisha mpira hapa, amejaribu kupita wa kwanza, wa pili, amekataliwa tena na tena. Vijana wangu hawa tena wamekwisha kusimama vizuri, imejibiwa na kuondolewa kwa kichwa. Mlinzi namba 2 anapambana vikali hapa. Namba 26 alijaribu kupita lakini tena amezuilika hapa. Namba 2 mgongoni kutoka Simba Sport. Huyu atakuwa si mwingine ni Nsebengi huyu. Nsebengi si mwingine ni Nsebengi tena. Nsebengi anapigwa tobo za chini chini. Ni hatari katika lango la Simba. Sebastian amekwisha kuotea, tafsiri ya mwamuzi. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa. Fantastic! Angalia anaulizia Sebastian anakwenda wapi Sebastian? Sebastian alitolewa huku. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa katikati na tafsiri yake kwamba nahodha huyo akimwambia kwamba ingia hapa wewe, acha ujinga, acha mambo yako bwana, pita hapa, mimi mwenyewe ndo nahodha hapa nakwambia ufuate maelekezo yangu. Nahodha huyo akizidi kufoka na kuwapa mbinu.
Mpira umechezwa ndivyo sivyo, na ni mpira wa kuelekea lango la Atletico. Bila kusahau matokeo ni bao 2-0 na imekwisha kuanzishwa hapa. Vijana wala bangi hawa naona wanapitisha pitisha bodaboda zao hapa katika uwanja wa michezo ya watoto. Sijui kama nizamu hawana, simamizi wa mabodaboda hapa kambini, sijui kama ni nani hivi anatakiwa kuelimisha hao mabodaboda zetu hao. Walishindwa na shule na sasa hivi ndio wanawekaweka vurugu kwenye mabarabara hapo bro. Hana hata leseni, amejifunza tu bodaboda jana, na mimi mwenyewe tena ndo nilikuwa mwalimu wake, nikamwambia bodaboda itakiwe kuendeshwa hivi, anaendesha kwa vitensi vya hali ya juu na kusema nikishada. Mpira umekwenda kuanzishwa hapo kulisaka lango la Atletico, amepiga mmoja mpira mzuri umejibiwa kwa kichwa. Tafsiri wake kwamba 8-8 ndio wanakwenda kujibia mpira huo tena, amekataliwa hapa. Imekwenda kuwekwa pembeni, tafsiri yake kwamba ni mpira unanufaisha Sebastian, fundi wa kandanda amepambana hapa, sidhani kama namba 9 atamzidi ujanja huyu. Moja kati ya walinzi wazuri kabisa. Tena mali imefika kwake namba 9. Namba 9 amejaribu kuweka cross, imeondolewa na kujibiwa. Ni mpira unachezwa kwa kichwa, amecheza kile kichwa cha kusema kwamba apika koto, ikagusa hiyo kisogo na mpira umekwisha kuanzishwa pembeni hapo. Imekwisha kurushwa na matokeo haya kama yatazidi kuelekea kukua kama hivi, ni kwamba Simba anaweza akachukua taji la pili. Lakini Mungu si Asumani, pengine huyo Asumani tumuulizie Mungu ni nani? Kwa nini tu Mungu aseme yeye si Asumani katika watu wote duniani? Asumani una balaa. Asumani, Asumani. Imekwisha kuanzishwa hapa bro. Namba 7 imekwenda kuwabatiza mtu hatari katika lango la Athletic, imejibiwa tena na kuondolewa. Amecheza vizuri sana hapa, ameweka mali pembeni. Walinzi hao wamekuja kusimama vizuri Athletic. Shot! Tafsiri yake kwamba mpira unazunguka zunguka hivi, alikataa mpira wa kwenda kona, na tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurushwa. Tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurushwa hapa kuelekea lango la Athletic. Umekwisha kuanzishwa hapa, anatafuta namba 14, namba 14 akipambana na watu wa saba, Sebastian, fundi wa kandanda Sebastian, Sebastian na ball, Sebastian ameachia mali kwa namba 9, namba 9 na ball, alijaribu kupita wa kwanza wa pili, kumimina cross kama kuweka assist na ikakataliwa na kuondolewa. Tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira unatakiwa kuwekwa hapo ni kona kabisa. Hii hapa ni kona. Ni kona inatakiwa kuelekea lango la Simba Sport. Niangalilie kona imekwisha kuwekwa hapo. Kona imewekwa na ichezwe. Kipenga kimekwisha pulizwa na mpira umewekwa hapa pembeni, imechezwa kwa kichwa, imekataliwa, watu wote wamepishana na mpira huo. Clean shot off target. Walinzi ndio wanaokwenda kusimama. Ni sabu nyingine inakwenda kufanyika hapa katika timu ya Atletico. Mwalimu anazidi ni Simba ndo wanafanya sabu. Fundi wa kandanda namba 14 mgongoni Z amekwenda nje Z na kuacha nafasi kwa kijana mmoja ambaye ana misili ya Kikristo. Imewekwa mali pembeni hapa, alijaribu kupita, imekwenda kubabatiza mtu. Mali iko pembeni katikati ya uwanja kabisa. Wamepoteza mali tena, wamepoteza na wao Simba Sport ndio wanamiliki. Wamepoteza Simba Sport. Atletico wanagusiana nipe nikupe. Tafsiri yake kwamba mpira uko juu kwa juu na unachezwa ukiwa juu. Ukija kwa kichwa unaondolewa kwa kichwa. Namba 4 mgongoni aliyechukua nafasi ameweka mali vizuri hapa, ni mpira wa counter attack. Counter attack tafsiri yake kwamba mlinzi namba 14 kutoka Atletico huyo amesimama vizuri. Fantastic! Amepigwa chenga moja nzuri sana hapa, alikwenda vizuri sana. Namba 4 mgongoni Abdal ameweka mali pembeni hapa, ni hatari katika lango la Atletico. Cross imekwenda kubabatiza mtu, cross shot. Golikipa amecheza vizuri hapa na walinzi wamekwisha kuonekana kama nyuki, wameondoa mpira huo katika hatari wenyewe. Mimi na wewe tulikwenda kushuhudia, ilikuwa ni vumbi tu bro, kwa sababu ya mazingira yenyewe. Namba 7 mgongoni amejaribu kupita wa kwanza, wa pili, akipambana vikali na kuacha mali pembeni. Amepigwa mtu kama tobo hapa, amekataliwa na mlinzi na hoza huyo. Anazidi kupeleka mashambulizi, akizidi kuambia wenzake twende. Anaongoza na anazidi kupana. Moja kati ya walinzi wazuri sana kabisa ni pamoja na nahodha huyo ni Sebastian. Ni kuibia siri moja ya Sebastian ni kwamba Sebastian hata nyumbani kwao Sebastian anapenda sana kuiba.
Kuna uzao anajituma.
Imewekwa pembeni hapa. Namba 6 imekwenda kubabatiza mtu.
Simba wamegeuzwa kuwa msosi katika kipindi hichi cha pili au kipindi cha lala salama. Imewekwa cross kulisaka lango la Simba Sport. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje, ulisafiri misili ya nyuklia. Amekwisha kuanzisha mpira huo, haikufika, amekwenda kucheza tena kwa namba 9, amezidisha tena maarifa, imeondolewa. Amepambana vizuri hapa, alijaribu kupita na hoza huyo. Moja kati ya walinzi wakati wazuri sana ni pamoja na nahodha kutoka Athletic. Anacheza vizuri sana kijana huyu Dieudonne. Kule kipa yuko chini hapa. Ni fair play. Fair play. Unatakiwa kwanza uache kwanza mpira unadunda mara moja, mara ya pili sasa ndo unaushika. Dunia Sende ndo mwenye kuwa na mali, ameweka moja mpira mkubwa kulisaka lango la Simba Sport, imejibiwa kwa kichwa na kuondolewa. Tafsiri yake kwamba tena umewekwa na ni hatari katika lango la Simba Sport. Nyau! Golikipa wa Simba huyo ni Alemba, amecheza vizuri misili ya Musa Pepe Kamara, tunamshuhudia kwenye ligi ya NBC Tanzania 1. Lakini amevaa uzi wa Mustafa. Ni sababu nyingine inakwenda kufanyika kwenye timu ya Athletic. Namba 7 mgongoni anakwenda nje. Dewilo amekwenda kuachia nafasi yake kwa namba 17. Anaonekana kama libaba la mtu hivi, lakini lilianza nje. Linaonekana ni mwili tu, kipaji hamna. Lakini tushuhudie kama kweli kipaji hamna, kama jinsi mwalimu aliyokwisha kusema hapa. Imeanzishwa hapo, kona imejibiwa kwa kichwa, imeondolewa. Nimefika kwake namba 7 mgongoni. Angalisho na wachezaji wanaovaa na uzi namba 7 katika uwanja. Ukimshuhudia Vinicius anafanya mambo makubwa sana, bila kusahau Lebo D1 naye anafanya mambo makubwa sana hapa kambini. Na kule Ureno tunamuita Cristiano Ronaldo na Vini, watu kama na hao, bila kusahau Ferran Torres pale Barcelona, mmoja kati ya washambuliaji hatari duniani sasa hivi. Imekwisha kuanzishwa pembeni hapa, namba 26 amecheza ndivyo sivyo, tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira unatakiwa kuelekea lango la Simba Sport. Bila kusahau matokeo ni bao 2-0 kabisa.
Na katika kucheza kwake, je, unahisi labda anaweza akafikia hatua gani? Ni wewe mwenyewe. Ni hatari katika lango la Athletic. Kasima vizuri na hodha namba 14 ambaye ni Dieudonne, na ukimwangalia Dieudonne ndo ambaye katika mchuano wa leo pamoja na Msebengi ndo watu ambao wamesimama vizuri kwenye safu ya ulinzi upande wa Athletic, akiwemo Dieudonne ya ulinzi, na upande wa mbele tukimwangalia Sebastian kasimama vizuri pia akiwakilisha goli la kwanza ambalo lilikuwa katika dakika 10 za kipindi cha kwanza. Na pia usisahau kwamba Kiza jezi nambari 9 ni mtu mwingine ambaye anasumbua sana, na ni baadhi ya sabu ambazo zimeshakwisha kufanyika kwa upande zote mbili. Na tukiangazia upande wa Simba, ni hatari katika lango la Simba la Athletic, lakini bado goalkeeper amesimama vizuri. Ni mpira wa kurusha umepigwa mbele sana kumwangalia jezi nambari 11, lakini amesimama katika uzembe, hivyo basi mpira wa kumshikilia vizuri sana, na kule akikutana Dewinge ambaye amesimama vizuri kwenye safu ya ulinzi upande wa Simba. Na ni dakika za mwishoni mwishoni, dakika za lala salama, huku Simba akiambulia kipigo cha mabao 2-0, bado hajaweza kurudishia. Na usisahau kwamba atakaye kwenda kuibuka na ushindi wake ni yule ambaye katika dakika 50 za mchezo atakwenda kuibuka kama mshindi kwa mabao taslimu atakayoweza yeye mwenyewe kuweza kuyaweka kwenye nyavu. Ni jezi namba 8 akimwangalia 17, tayari alikwisha kuwa mwizi, lakini ilikuwa ni opportunity ya Simba kupangua goli la kwanza, lakini hakuweza kujiangalia vizuri. Light kama angelikuwa kwenye safe nzuri na kwenye engo nzuri, ingelikuwa ni bao la kwanza la upande wa Simba. Bado Simba ana njaa ya kuweza kula nyama, lakini bado anaambiwa hapa hakuna nyama, labda ule nyasi bro. Kwa hiyo Simba kwa siku ya leo Pahala pa kutembelea Jangwani anatembelea kwenye mti. Wapi tutamuona Simba? Jezi nambari 17 anachachafya mtu kajaribu kutekisa lakini bado kautia ndani hapo, ni hatari katika lango la si. Ni hatari bado, ni hatari bado, lakini tunaona upande wa Athletic bado goalkeeper amesimama vizuri kwenye ubora wake, na ni mpira mrefu, jezi nambari 17 wanaita kikubwa Mbatoto, ama ukipenda sema kibaba Mbatoto. Jezi nambari 17 huyo sijui ni nani kwa jina lake sijampata kwenye karatasi ya mambo ya uzima ya mbinguni, hajaweza kuandikwa hapa. Ni hatari katika lango la Simba. Naona Simba anapelekewa moto. Libaba na mpira, Libaba na mpira, hili kitoto kikubwa Mbatoto, kikubwa kinaanguka Mbatoto. Ni hatari, ni hatari. Unajua inapotokea mtu mkubwa anafanya vitu vya kisenge mwatoto inakuwa ni hatari sana. Unapokuja kuangalia watoto wanafanya vitu vikubwa alafu wewe mkubwa unafanya vitu vya kisenge inakuwa ni hatari kidogo. Jezi nambari 3 katoa mpira, lakini bado walinzi wanaonyesha kuwa na uimara wa hali ya juu, na huku nikiangalia wachezaji wa Simba wakipumua kama walibeba zege hii ya lango la Athletic ni hatari sana, lakini bado hakujaonyesha upinzani wa hali ya juu kwa wale wamaliziaji wa Simba. Na huku tukiangalia vijana ambao hawajafundishwa nidhamu wakiendelea kutupa vumbi dhidi ya watoto hawa. Ni hatari kabisa. Jezi nambari 8 ambaye ni Mkombozi, naona katulia kwenye mechi hii, hajawa na makubwa Mkombozi. Na pia kuna Dewinge, ndo vijana ambao wana perform kwa kiwango kikubwa kwa upande wa Simba. Kuna Dewinge, kuna Msebengi, kuna Zedi. Hao ni watu ambao wana perform vizuri zaidi sana, japo hawajawa na bahati ya kupangua mabao, lakini naona na pia naona kuna kadi ya manjano ambayo inatoka dhahiri kwamba kuna mtu ambaye amekwisha kutendea mwenzake mazambi, na hii ni baada ya mabao mawili dhidi ya Simba. Simba akitaka kula nyama, lakini wanamwambia kwamba leo Simba utakula nyasi. Utajua wapi pa kukimbilia. Simba amebananishwa Jangwani, atakimbilia wapi hatujui. Wacha tuone dakika 50 za mchezo ambazo zinakamilisha fainali yetu ya leo. Na usisahau kwamba Beyond Vision TV ndio inakufanya uweze kuangalia mchuano huu. Kama ulikuwa bado haujaangalia mechi zilizopita, basi pitia Beyond Vision TV uweze kuangalia kile ambacho kilikumba ligi hii hapa ya ni hatari katika lango la Simba, lakini jezi nambari 8 ameonekana kuwa mwizi mzuri. Jean ameonekana kuwa mwizi. Kipara na mpira, Kipara, namuona Kipara na mpira, Kipara akitembea vizuri, jezi nambari 14, lakini hajawa na faida kwake. Jezi nambari 4 huyu wakimwangalia jezi, amecheza mazambi huyu kijana. Jezi nambari ngapi huyu? Jezi nambari 6 amecheza mazambi. Bernard ameonyesha kuwa na hali ya kupanic baada ya kupigwa mabao mawili, na timu ya Athletic ina pasenti 60 za kuweza kupeleka ushindi huu, maana Simba hajadonoa hata bao moja na ni mabao 2-0. Basi kugomboa mabao yote inakuwa ni kipengele katika dakika hizi za mwishoni. Ni free kick ambayo inapigwa na nahodha Dieudonne, jezi nambari 14, na ni hatari katika lango la Simba, huku wakiangalia usalama wa pikipiki upande wa Simba, maana kuna barabara, hivyo inakuwa ni vigumu kuset mpira na kuweza kuruhusu angali kuna vyombo vya moto. Ni free kick ambayo inaachiwa, hiyo ni hatari katika lango la Simba, ni hatari. Nani wa kumalizia hapa? Jawa na mtu wa kuweza kumalizia kwa ubora. Bado goalkeeper akasimama vizuri, japo mmeweza kunifunga mabao mawili, lakini bado nitarukaruka kama ndege. Ni dakika za mwishoni kabisa, huku Simba bado haijawa na neno la kujitetea wakiwa kama Simba. Na nikiangalia upande wa benchi la ufundi wa Athletic wanasimama wakifurahi furahi vijana kutokea pale MA.
Nikiona kuna mwalimu wao ambaye amewafundisha vizuri, si mwingine ni Clovis, mwalimu mwingine wa akiba akiitwa Ezekieli. Hawa ndio walimu ambao wameweza kufunda timu hii vizuri na kuweza kuwafanya waweze kufika hatua nzuri ya final na kuweza kujinyakulia, bado tusiseme hawajaweza kujinyakulia ushindi, lakini bado katika dakika hizi ambazo mwamuzi akiangalia kwa jicho la tatu, ni kwamba ni bao 2-0. Na kuna baadhi ya timu ambazo zilifanya vizuri kwenye ligi hii ni pamoja na Misile City kutokea pale D1, na pia ni moja kati ya timu nzuri ambayo pia imefanya vizuri kwenye ligi hii, bila kusahau timu ya Madogo kutokea pale B1. Sijui alikuwa anajiita School Balo, walicheza vizuri kwenye ligi hii ya ushindi. Wanakuambia dakika za mwishoni na ni mechi imekwisha kufika ukingoni. Wanakuambia kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na ni vibe kali kutokea Athletic pamoja na mashabiki wake wakisimama na kuibuka kuwa washindi kwa fainali hii ya leo kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba. Leo Simba ameguswa taarabu na kuweza kurudishia kofi au kuweza kurudishia chochote kile. Simba leo ameshikwa taarabu. Wacha tuone ukali huu na nitakusogezea uweze kuona kile ambacho kitakachoweza kujiri katika mambo yote, na ni pamoja na kuweza kuwapatia timu ya Athletic kile kinachowafaa.